Sports Cycle, michezo kwa uhakika.
Mtazamaji wa Didas TV, karibu katika wasaa wa kimichezo. Mimi ni Enzo ambaye nakuletea habari hizi, na kikubwa zaidi kama unavyoona leo tupo mtaani Makumbusho, tumekuja kuangalia mambo ya kimichezo yaliyojiri ndani na nje ya Tanzania, na kikubwa zaidi tumekuja kupiga stori na wadau mbalimbali, watuelezee maoni yao ni yapi kuhusiana na klabu ya Young Africans. Na huyu tuliobezi naye hapa ni shabiki mkubwa wa Yanga, anajulikana kwa jina maarufu Mwalimu Yanga. Tutakuwa naye hapa, yeye atatueleza mambo mbalimbali yanayohusiana na klabu yake, mwenendo wa klabu yake, anaionaje klabu yake ya Yanga ikifika mbali katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kumbuka Yanga wapo katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na mchezo wa kwanza walicheza dhidi ya El Merreikh, mchezo ambao ulichezwa kule nchini Rwanda na kushuhudia Yanga wakibuka na ushindi wa mabao 2-0. Lakini mchezo wa marejeano utakuwa ni siku ya Jumamosi katika dimba la Chamazi Complex jijini Dar es Salaam, ambapo Yanga tayari wako mbele kwa aggregate ya mabao 2-0. Ama unaweza ukasema Yanga wametanguliza mguu mmoja katika mashindano ya klabu bingwa. Sasa tutapiga naye story hapa Mwalimu Yanga, yeye atueleze kwa namna gani anaionea fahari klabu yake na ushirikiano wa wachezaji wenzake ama background yake kwa ujumla, anafanya nini nje ya kazi, ukiachana na michezo, professionalism yake ni ipi? Haya yote utapata hapa pa Didas TV. Mimi ni Enzo ambaye nitakupitisha katika sehemu hizo ili kujua yapi yaliyojiri kwa huyu shabiki maarufu wa Young Africans maarufu kama Mwalimu Yanga. Tafadhali usiondoke. Kama nilivyokujuza hapo awali, nitakuwa na shabiki maarufu wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans na huyu anajulikana kwa jina la Mwalimu Yanga. Twende tukasikilize mahojiano ambayo tumefanya mimi na yeye ili uweze kuenjoy na kufahamu mengi zaidi kutoka katika klabu yake ya Dar es Salaam Young Africans, lakini na yeye binafsi kwa ujumla. Mwalimu Yanga, mambo vipi?
Naambia ndugu yangu salama, wazima?
Safi, mambo yanakwenda
Salama. Didas TV, TV kubwa barani Afrika.
Yeah, Yeah, tumekuja kuzisakua habari za kimichezo.
Imekuja mjini Makumbusho. Sawa, karibuni ndugu yangu.
Asante, asante sana. Tukiachana na mambo mengine, hebu twende tukazungumzie jina lako halisi ambalo umepewa na wazazi kwa maana ya baba na mama. Unaitwa nani? Ukiachana na ile jina maarufu ambalo watu wengi wanakujua kama Mwalimu Yanga, jina lako halisi wewe ni nani?
Da, mimi jina langu naitwa, yaani Wakristo wananiita Frederick Linus Kweka, na Waislamu wananiita, lakini jina langu official la vyeti vyangu ni Frederick Linus Kweka, ambalo ndo kule vyeti. Na jina la of course kama unataka ujue Mwalimu Yanga imepatikaje? Mi of course ni mwalimu, unajua wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Yes, alizaliwa tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 1922. Na mimi nimezaliwa tarehe 13 mwezi wa 4 hiyo miaka ya 90 90 hapo, umeelewa eh? Kwa ndo official katokea Mwalimu Yanga, Mwalimu Nyerere na mwalimu, kwa maana yake tumezaliwa yani tarehe sawa, lakini miaka tofauti. Na by professional mimi ni mwalimu, yani ni mwalimu kitaaluma kidarasani, ni mwalimu wa sekondari. Sasa yani ukichukua mwalimu wa darasani, ukichukua na yule Mwalimu Nyerere na official, yani kwa jinsi na unavyozungumza au unavyotetea mpira, wanajua watu wanapata zile kizazi au zile mbegu kama za Mwalimu Nyerere ambayo kwa ni harakati ya kupigania uhuru. Na ukimwangalia Mwalimu Yanga jinsi anavyopiga harakati kupigania mpira wa nchi hii, na kusema ukweli wanahusanisha Mwalimu Nyerere na Mwalimu Yanga.
Labda kwa ambao hawakufahamu zaidi, wanatamani kujua Mwalimu Yanga ametokea wapi na ni nani zaidi haswa.
Of course, yani ukiita Mwalimu Yanga miaka ya zamani ile, unajua sisi sio vizuri sana kuzungumza. Mwalimu Yanga ni of course, mimi nimezaliwa Dar es Salaam, nimezaliwa tu hapo karibu na ubalozini. Of course babangu alikuwa ni mfanyakazi wa balozi, umeelewa? Kwa nimezaliwa Dar es Salaam, nimesomea Dar es Salaam. Ya taifa, ni mtetezi wa watu wengine wote. Kwa mfano, na kikubwa zaidi ukimuona, yani utamjua je Mwalimu Yanga? Ni kitu kimoja tu, yani utamjua Mwalimu Yanga tu atakupa historia ya mpira wa nchi hii, atakupa historia ya vitu ambavyo vilikuwa vimefichwa nyuma pazia. Sasa mimi naamua kuviweka wazi, ndio utamjua Mwalimu Yanga, sababu mimi nileta ajenda mbili katika nchi ambayo ni kubwa sana na itikisa sana, na watu ndio wakajua yes that boy, si ndio? Wakajua ni mwalimu, ni mwalimu. Nileta hoja ya Simba kuwa kuto Simba hajawahi kucheza fainali ya kombe la shirikisho mwaka 93. Wa kwanza kuzungumza na nchi hii ni mimi, kwa sababu kizazi kingi kilikuwa kinajua kama Simba mwaka 93 washiriki kombe la nini na shiriki, akati sio kweli, unaelewa sijui eh? Sasa ile hoja mimi nilifanyia research, nikaja na zile data. Sasa nikasema Data yeye, kwa sababu nimwambie hivi, Kwa sababu bingwa ligi, kwa sababu miaka unajua anatakiwa kipindi kile kwa wajui walikuwa wanachanganya ligi ya Muungano na ligi kuu Tanzania bara.
Na ukazipata data.
Unajua ligi kuu yani kuita ligi kuu ilianza mwaka 65. Umeelewa siwe? Kabla hapo zamani kwa kuna ligi tu za kanda kanda. Umeelewa? Mwenye ambaye alileta wazo ya kuanzisha ligi kuu alikuwa ni kocha wa national team anaitwa Milan Seblic Yugoslavia mwaka 64. Unaelewa? Sasa 68.
Umezaliwa 94?
Sasa mimi si mwalimu. Mimi nafundisha historia ya Marekani apigania uhuru mwaka 1776 nimezaliwa. Na kwa DC mkutano wa Vienna Settlement wa 1814 Von Metternich anaongoza mkutano, nimezaliwa.
Kwa hiyo ulikuwepo.
Hivi vitu kwa sababu unasoma.
Ufuatiliaji kwa maana hiyo.
Ufuatiliaji lazima usome uvielewe. Na ukishasoma ni lazima uhakikishe vyanzo vyako ambavyo unavisoma ni sahihi ili usije kupotesha
jamii.
Sasa kwa mfano mimi umri wangu hapa, mimi nakaa darasani namfundisha mtu mkutano wa Berlin Conference mwaka 84 mpaka mwaka 80 ngapi? 88
87.
88.
88.
Mimi nilizaliwa?
Hapana.
Nafundisha mtoto uhuru wa nchi kuanzia mwaka 61 mpaka yani mwaka 61 harakati za kupigania uhuru wa nchi mpata uhuru mpaka miaka ya nyuma harakati za kupigania, nilizaliwa?
Hapana.
Unafanyaje?
Historical. Yes. Kwa hiyo
sasa hiyo ndio ilikuwa ni hoja ya msingi. Nilianzisha mjadala na nikasema kwa sababu mwaka yani kwa mfano ligi ya Muungano watu wanatofautisha kati ya ligi kuu Muungano, kwa sababu ligi ya Muungano ilianza mwaka 1982 ndio ligi ya Muungano. Lakini ligi kuu bara ilianza mwaka 1900, yani kwanza rasmi ligi kuu 65. Lakini miaka ya nyuma kwa kuna ligi kama mwaka 64 inakuwa na bingwa Cosmo, umeelewa sio? Mwaka 36 bingwa na kwa Yanga, umeelewa? Ile miaka nyuma mwaka 37 bingwa na kwa Leli ile ya Ujerumani anatengeneza, unaelewa? Ile miaka ya nyuma watu hawajui, wanaanzia ligi mwaka 65. Lakini wanaanzia watu kuanzia mwaka 82. Sasa una watu wa kufahamu kama ile Simba anashiriki mwaka 93 kombe la washindi, wako wanafananisha na kombe la shirikisho na ya kwa sababu hapo hoja kuja ni Yanga tucheza finali nao Simba wasema tumecheza finali. Unaelewa sijui?
Lakini Simba kuna kombe inaitwa Abiola Cup. Watu wanasema oh,
Si ndio ile kombe la washindi?
Yani kwa inaitwa Abiola Cup.
Abiola Cup sio. Yani Abiola alikuwa ni mfanyabiashara wa Nigeria. Sawa? Wanataka waelewe. Baada ya hii CAF kuanzisha mashindano, wanaharakati wengi sana, watu wengi sana kwa wataka madaraka barani Afrika, walikuwa wanajua sehemu kubwa pa kupata madaraka ni lazima tujiengage katika michezo. Unanielewa? Ilipofika mwaka 91 92, mfanya biashara mwenye visima vya mafuta kule Nigeria alikuwa anaitwa Abiola. Alikuwa anataka urais wa Nigeria. Akamfuata kipindi kile alikuwa rais wa CAF Issa Hayatou. Akamwambia bwana, haya mashindano yako na kombe la ile hapa, unashirikisho na mabingwa barani Afrika, si ndio? Nataka nikudhamini kombe lingine. Unaelewa sio? Lakini target yake huyu Mashood Abiola alikuwa anataka kugombania urais wa Hii ndio akaweka zile fedha zake.
Nigeria.
Sasa ile kombe watu wakaita kombe la nani? La Abiola.
Abiola.
Unaelewa sio? Lakini sio kombe la Abiola, ilikuwa inaitwa kombe la washindi. Na hii sifa iko kwa na kombe la mabingwa barani Afrika, kombe la shirikisho na kombe la wa. Sasa wao wako wanatofautisha kombe la washindi na kombe la shiriki ambao shirikisho kwa hata bingwa nchi, bingwa muungano kwa bingwa Nyerere Cup ambao sasa hivi ni FA Azam Federation. Alikuwa anataka kombe la shirikisho, na kwa sababu alianzisha ule mfumo wakasema hivi second team katika ligi ndio ataenda kombe la washindi, kwa sababu mwaka 92 Simba nafasi ya pili ligi kuu, bingwa ligi kuu ni Yanga. Unaelewa sio? Mwaka 92 nakwambia bingwa mwaka 92 bingwa muungano, kwa sababu nilivyokuambia hivyo anzisha muungano mwaka 82 ndio kombe la muungano likakoma mwaka 2003. Mwaka 82 bingwa kwanza muungano ni Pan Africa. Unanielewa sijui? Mwaka 92 kwa sababu walikuwa wanachukua timu tatu za bara na timu tatu za Zanzibar. Wale wanacheza, wakishapata bingwa pale, yule bingwa anaenda mashindano akawa bingwa barani Afrika. Ambaye anakuwa Nyerere Cup ambao ni FA, alikuwa anaenda shiriki na akishika nafasi ya pili ligi kuu ndo akaenda kombe la washindi. Sasa ndio mwaka 92 bingwa wa muungano ni Malindi ya Zanzibar, akaenda klabu. Mwaka 92 bingwa wa kombe la Nyerere Cup ambao ni Azam Federation alikuwa ni Pamba ya Mwanza, akaenda shirikisho. Na Simba akawa nafasi ya pili ligi kuu ndo akachukua akaenda kombe la washindi. Yanga kumbuka kipindi ndio bingwa ligi kuu Tanzania bara, lakini hakwenda mashindano yote kwa sababu walikuwa wanaangalia hiyo structure. Unanielewa sijui? Sasa mashabiki wa Simba na wanachama wao na viongozi wao wakafananisha na Yanga kucheza shiriki akati tofauti. Ndio huko ni mjadala wa wazi, watu wanabishana. Sasa huo mjadala nilikuwa nimeanzisha mimi.
Kwa hiyo
ukaa clear kwa sababu ni bingwa.
Bingwa wa klabu bingwa mwaka 92 ni bingwa wa klabu bingwa alikuwa ni Zamalek. Wa klabu bingwa, bingwa wa shirikisho mwaka 92 alikuwa National Al. Huyo National Al acheza na Pamba hapa anapigwa sita Pamba, uje Pamba ya Mwanza anapigwa goli chuma sita. Na bingwa ambaye kwa super bingwa ambao washinda alikuwa ni Stella Abidjan. Anapiga Simba hapa goli 2-0. Bolizozo, unaelewa si? Sasa ili ujue kama ile kombe kwa ni dogo, ni bingwa klabu bingwa anacheza na bingwa wa shiriki. Kwa mfano msimu huu bingwa klabu bingwa ambao National Al amecheza na bingwa wa shirikisho ambao ni Usma, ambao ni Super Cup, umeelewa? Na kipindi cha zamani ili uwe bingwa wa klabu bingwa na shirikisho ni lazima mcheze kombe la Super Cup.
Kwa maana lazima mkutane wote.
Sasa ndio watu wanauliza mwaka 93 kwa nini Stella Abidjan hakucheza Super Cup, walicheza National Al ambayo alikuwa ni bingwa shirikisho na Zamalek kwa ni bingwa klabu. Kwa nini hawakucheza?
Kwa hiyo kwa maana hiyo unamaanisha kwamba klabu ya kwanza kucheza finali la kombe la shirikisho ni Young African.
Young African. Klabu ya kwanza kucheza kombe kubwa barani Afrika shirikisho ni Young African. Klabu ya kwanza kucheza mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika, mabingwa barani Afrika ni Yanga mwaka 69. Unajua mwaka 67 bingwa ligi kuu nikwambia 65 alikuwa ni Sunderland ambao ni madunduka haya Simba.
Ndo Simba.
66 bingwa ni Simba. 67 bingwa wa ligi kuu anakuwa Cosmo. 67 ile ndo CAF akaleta mashindano ya kucheza mashindano ya mabingwa barani Afrika. Cosmo akashindwa. Mwaka 68 bingwa anakuwa Yanga. Yanga 69 ndo Yanga anacheza hatua ya kwanza ya klabu bingwa, ndo timu ya kwanza ya Tanzania kucheza mabingwa barani Afrika. Anacheza robo finali, anadhulumiwa mwaka 69. Na asante kushwa shilingi. Ndo timu ya kwanza kucheza robo finali, ndo timu ya kwanza kucheza mabingwa barani Afrika katika ardhi ya Tanzania. Hakuna timu yoyote. Ndo timu ya kwanza kucheza robo finali mara mbili mfululizo consistency. Yaani mwaka 69 inaoshwa shilingi bila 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 bila. Mwaka 69 hamna penalti. Leo hamna nini? Inaoshwa shilingi. Wana Asante anaenda kwa nani? Anaenda kucheza finali. Anaenda kuwa bingwa mwaka 69, bingwa klabu bingwa. Kwa sababu timu nyingi kwa dhaifu. Timu bora na timu bora ukanda wa CECAFA inaenda kuingia hatua ya makundi, tunaenda kuchangamsha ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa hiko ni kitu kikubwa sana katika nchi.
Unaiona Yanga ikifuzu labda ikitinga katika hatua ya finali au nusu finali au hata robo finali kwa namna ambavyo wanacheza sasa hivi?
Kwanza sisi halali yetu msimu huu. Yaani halali yetu ni haki yetu ya msingi. CAF wana timu bora tatu katika barani Afrika, timu bora tatu msimu huu. CAF wana timu tatu bora. Wa kwanza National Al amekusanya pointi 35 msimu uliopita mashindano ya klabu bingwa. Wa pili ni Wydad Casablanca amekusanya pointi 30. Wa tatu ni Usma amekusanya pointi 25. Wa nne ni Young African amekusanya pointi 20. Usma hayupo katika mashindano ya klabu bingwa wala shirikisho. Wako watu hawa. Kwa ukisema title contenders, mshindani mkuu wa mashindano ya klabu bingwa msimu huu ambaye atagombania ubingwa, ziko timu hizi National, Wydad na Young African. Kwa sisi finali ni halali yetu. Hakuna compromise katika finali kwa sababu tumeshiriki mashindano ya CAF msimu huu wote katika team of the week, timu bora ya wiki mashindano ya CAF. Kwa mashindano sisi na Mamelodi, Yanga ndiye amekuwa timu bora, amemnyang'anya Mamelodi.
Lakini tulimnukuu rais wa Yanga Engineer Hersi Said alisema malengo ya klabu ni kufikia hatua ya makundi.
Hata msimu uliopita kwa malengo ya klabu kufikia hatua ya makundi.
Kwa hiyo na wewe unaona
Basi, msimu uliopita malengo ya klabu kufikia hatua ya makundi, tukacheza fainali ya mashindano ya CAF. Msimu huu malengo yetu ni hatua ya makundi. Kwa kauli ya mwaka jana itabeba kauli ya mwaka huu. Matokeo ya mwaka jana itabeba matokeo ya mwaka. Si unanielewa?
Hapo nimekuelewa. Lakini tukija kwenye kitu cha mwisho ambacho nataka ukijua, kuna mashabiki wengi sana wa Yanga, kuna kina Anuari Kigelegele, kina Frenki Yanga, kuna kina mzee wa Utopolo, kuna wewe hapo Mwalimu Yanga. Collaboration yenu ipo vipi uwanjani na nje ya uwanja?
Kwanza kwa kipekee ukisema katika mashabiki bora katika ardhi ya Tanzania utapata Young African peke yake. Unanielewa sio? Ukitaka ladha ya nje ya uwanja utapewa nyimbo, utapewa mashairi, utamkuta na fahamu mshairi. Ukishataka ladha ya vitu vingine utampata Vigelegele, atakupigia vigelegele. Ukitaka historia na takwimu za mpira barani Afrika na za Tanzania utampata Mwalimu Yanga. Simuelewa. Ukitaka kocha wa mpira kuchambulia kabisa mpira utampata Jimmy Kindoki. Ukitaka zile maneno ya shombo ya kukuumiza utampata kwa Godi Yanga. Unaelewa siwe? Yaani sisi tumegawanya hivi. Mimi ni waziri mkuu wa mashabiki duniani. Yaani mimi Wewe wa Simba wa Yanga, mimi ndo waziri mkuu. Sasa wale mimi nafahamu kila mmoja na ubora wake nje ya uwanja. Ndio maana ukimkuta Vigelegele anakupa kitu chake ambacho utaenjoy. Ukutana Godi yangu utapata shombo zake utaenjoy. Ukitaka mzee rais wa wewe duniani wote Mashaka Kapinga utapata burudani yake utaenjoy. Ukitaka ball football akuchambulia mpira wa uwanjani utampata Jimmy Kindoka atakuchambulia kwa uwezo wake. Ukitaka upate historia na takwimu za mpira utampata kwa waziri mkuu wa mashabiki Mwalimu Yanga. Hawa wote tunaishi kama familia moja. Hawa wote tunaishi kama ndugu kwa sababu sisi Yanga ni ndugu. Ndio maana inaitwa Young African, yani Waafrika wote sisi ni ndugu. Ndio maana kuna nembo yetu kuna alama ya nini? Ya Afrika. Yaani kama ni Mwafrika maana yake wewe ni Yanga. Yaani utake usita. Unawezekana ukawa utaki kwa ajili labda ya mabangi. Lakini kiuhalisia kwa sababu ramani na kuwakilisha wewe ni Mwafrika, wewe ni Yanga, maana yake wewe ni ya. Sasa wewe, yani yule ambaye anakuangalia kama yuko katika bara la Afrika na sisi ndio wakilishi wa Afrika, ramani inaonyesha hapa bara la Afrika, sisi ni ya, yeye ni Yanga. Inawezekana akawa amejidanganya tu, lakini kuhalisia kwa kwanza ni Yanga. Yanga ndio amepigania uhuru wa nchi hii. Bila Yanga imara nchi hii isingekuwa huru. Ndio maana mwaka 1956 tarehe 13 mwezi wa 4 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anaacha kazi St Francis, anakuja pale Jangwani katika Bibi Titi Mohamed wanakaa. Anasema anaungana na hiki kikosi cha kazi kupigania uhuru wa nchi, anaacha kazi ya ualimu. Yanga hiyo.
Basi nikushukuru sana kwa time yako.
Karibu tena mwanangu.
Naam, huyo ni shabiki maarufu wa Dar es Salaam Young Africans ambaye anajulikana kwa Mwalimu Yanga. Naamini umejifunza mengi kutoka kwake na umesikia mengi kutoka kwake, maelezo mwanzo mpaka mwisho. Ameelezea, ametoa tathmini namna kikosi chake cha Dar es Salaam Young Africans anavyokitazama katika mashindano ya klabu bingwa. Kumbuka Jumamosi watakuwa wakirejeana na El Merreikh kutoka nchini Sudani, mchezo huu utakaopigwa katika dimba la Chamazi Complex. Ametoa takwimu zake kwa namna gani anavyoiona klabu yake na mafanikio ya klabu yake na kwa namna alipoanzia na ushirikiano wake na mashabiki wake wa Dar es Salaam Young Africans ameutoa hapa. Kwa hiyo nafikiri kuna vitu umejifunza na kuna vitu umevipata kutoka kwake. Mimi ni Enzo, lakini nikukumbushe tu, pita pale YouTube katika Didas TV, hakikisha una subscribe, una like, una comment pamoja na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo ambazo tumekuwekea hapo. Kwa hiyo mpaka hapo mimi sina la ziada. Bye bye.